Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi kwangu mimi nachukua ni sad story, yani ni story mbaya, yani ni story mbaya ambayo kwa mchezaji kama Jonathan Sowah kufanya kitu kile ni kitu cha udhalilishaji cha aibu. Mi sifikirii kwamba kusema kudhalilisha tu, yani wamemvua utu rais wetu. Unajua kitendo cha kwenda kuchana picha kwa mfano ya rais wa klabu ya Yanga au rais wa vilabu barani Afrika, unaenda kuichana ile picha, dhumuni lako linakuwa ni nini kama mchezaji? Ili hali ndio ulikuwa mchezaji wake kipenzi ambaye alikuwa amekupenda na amefanya michakato kuhakikisha kwamba unakuja Tanzania, unakwenda kucheza Singida, ukapandisha kipaji chako na kuangalia tabia zako zikoje, halafu kesho kutwa unakuja kumdhalilisha mheshimiwa rais wetu kiasi kile. Ile ni story mbaya, na kijana nafikiri kwamba yule ana tabia za kihuni, yani amekaa kihuni. Unakumbuka last time walicheza Simba na Singida Black Stars, walicheza hapo KMC. Ile mechi alionekana kama kuzomewa na mashabiki, na baadhi ya mashabiki wakamrushia chupa, ambao ni hali ya kawaida kwa mchezaji professional kama yule. Hakupaswa kureact chochote, kwa sababu alichomoa kile kibendera halafu akamrusha nao kama mkuki shabiki aliyoko jukwani. Can you imagine, kwa mfano ikaenda kamkuta tumboni yule mshabiki, nini ambacho kingetokea? Ana tabia fulani za kihuni na anatakiwa apate mwanasaikolojia ambaye anaweza kumsaidia baadhi ya vitu, na hii tabia kwenye ligi zetu ziweze kukomeshwa. Hao waliomchukua leo ambao wanamshangilia, kesho kutwa ndio watakao kuja kumpiga mawe, na ndio waliompiga mawe hao hao mashabiki wa Simba. Walikuwa wanampiga chupa za maji machafu wanaita. Lakini katika kumpiga kote huko, leo wanamshangilia, wanamuona kama ni shujaa na kumpa akili ya kufanya kwamba aichane picha ya rais wa Yanga alafu imeandikwa aba aba, halafu akaichukua ya mheshimiwa rais wa Simba wa heshima, rais wa Simba wa heshima, akaiweka picha imeandikwa Father. Huyu kijana ni kwamba ana tabia za kihuni. Hapo alikuwa bado hajatambulishwa, akafanya kitu kama kile. Ye angetambulishwa ingekuwaje? Kuna tabia fulani ambazo wachezaji wa kigeni ambao tunatakiwa waje kwetu hawatakiwi kuzionyesha kwa wachezaji wetu wa ndani. Walitakiwa kwamba waje wachezaji wetu wa ndani wajifunze kwao. Wanataka kuniambia kwamba wachezaji wa ndani wajifunza nini kwa mchezaji kama yule? Na katika records zake mimi nakumbuka kwa tunacheza na Medeama, huyu mchezaji wakati tunaenda kucheza kule Ghana alikuwa ametoka kwenye adhabu ya red card, akaja akacheza game ya Yanga. Alipokuja kwenye game ya marudiano ya Yanga, mliona kituko alichokifanya, akapigwa red card. Kwa hiyo ni huruka yake. Kwenda kwa kumwangalia na kuweza kukaa naye vizuri na kuweza kuongea naye, huyu mchezaji nidhamu yake ni chafu. Ana nidhamu mbaya sana yule kijana kabisa. Nilikuwa namuona mchezaji mzuri, anacheza vizuri. Umeona bana? Anacheza, anafunga magoli, lakini kwa tabia kama hizi, kwa tabia kama hizi inakuwa haina maana kuwa na mchezaji kama yule. Lakini sasa sisi kama mashabiki wa Yanga tunaweza kusema kwamba kama hataomba radhi, ataendelea na kiburi chake, ataijua kwamba yeye ni bongo. Tutamnyosha. Ataijua kwamba yeye ni bongo. Ameingia kwenye ligi ya NBC Tanzania.
Lakini David Sanare, ukiangalia ile picha sidhani kama picha ya engineer.
I'm telling you. Yes. Ina mfano wa picha ya nani? Hata kama sio, tuseme kwamba sasa sio engineer.
Ina mfano picha ya engineer.
Yeah, kwa mfano sio engineer. Alipaswa kufanya kitu kama kile.
Lakini
Tuseme sasa sio engineer. Tuchukulie kwamba sio engineer, si ndio? Tuchukulie sio engineer. Umenielewa ndugu mtangazaji?
Ndio.
Sio engineer. Kile kitendo alichokifanya kina utu.
Lakini hili kama limewauma,
Hata kama ungekuwa ni wewe ndio picha yako ameichukua alafu ameichana, hicho kitu mimi ningekisema tu kwamba mchezaji hana adabu.
lakini hili kama limewauma.
Sio kidogo, limetuuma na limetukwaza. Sio kwamba labda yeye ni mchezaji mzuri sana, hapana. Limetukwaza kwa tabia zake. Sio sisi tu, hata wana Simba wenyewe nao wamekwazika na hicho kitu.
Lakini kuna kipindi pia ilitokea pia Jonas Mkude wakati anakwenda na kwenye klabu ya Young Africans anajiunga na klabu hiyo, kwenye utambulisho wake ameonekana akikata kichwa cha Simba.
Sasa ule ni ushabiki sasa. Hakuchukua picha ya Mo na kuikata. Piga picha kwa mfano, angechukua picha ya Mo alafu anaikata. Wewe niambie tu mtangazaji, kwa akili kila kawaida, tumchukulie mtoto wa darasa la pili. Uchukue kichwa cha Mo ukikata kwa panga, alafu uchukue kichwa cha Simba ukikata na panga.
Kwa hili la Sowah
Ipi ambayo ilikuwa na impact zaidi? Ipi ambayo ilikuwa na impact zaidi?
Lakini si utani?
Angechukua Mkude angechukua kichwa cha Mo akikate panga. Sawa eh? Akikate panga. Na achukue kichwa cha Simba akikate panga. Ipi ambayo ingekuwa story?
Lakini hii si utani?
Naomba mtangazaji usivuke hapo. Ipi ambayo ingekuwa ni story?
Yaani zote ni kama utani.
Kichwa cha mnyama, kichwa cha mnyama na kichwa cha Mo. Yaani ingeonekana Mo ndo anakatwa kichwa. Ipi ambayo ingeleta impact na ingeleta maswali mengi kwa watu?
Mo.
Sasa kuna vitu vingine sio vya kuuliza, majibu tunayo.
Lakini si utani. Lakini si utani wa Simba na Yanga.
Ni utani wa Simba na Yanga, lakini sio utani wa kweli. Huo utani wa kiuni. Sasa kwa sababu ni ushabiki unaofanya mambo ya ovyo,
Kwa hili limewauma.
sio kidogo, na tutamfundisha adabu. Naona kidogo wameshindwa kumfundisha kwa mataifa yao, kwa sababu amekuja Tanzania ataipata fresh yake.
Au kwa sababu mmemkosa.
Sisi hatujamkosa, angalia sasa tuliowasajili tena wa gharama kubwa kuliko yeye. Sasa yeye huko alikokwenda amekwenda bure bure kabisa, amekwenda bure. Je, si zaidi sana sisi tunaowachukua wa kulipa pesa cash? Sasa yule anaweza kumweka na punani huyo anamuita huyo Mkongomani anaitwa Andy, wanaweza kumweka na huyo.
Namba zake ziko vizuri, Sowah.
So namba zake ziko vizuri kwa upande wake yeye, na tabia zake mbaya ndio zimemkosti. Yule alikuwa anakuja Yanga, tulikuwa tunamhitaji kweli, lakini tabia zake, kitu ambacho alikionyesha Zanzibar, kitu ambacho mashabiki wa Simba hao alichomoa fimbo ile ya kibendera akataka kuwachoma nayo, piga picha ingemkuta mtu tumboni, angemtoa mtu utumbo huyo. Alafu anasema ni mchezaji wako naringa naye. Yule ana pepo, wewe unataka kutakiwa maombi. Aende kwenye maombi kwa Mwamposa au akina Nabii Musa, wakina Antonio, wamuombe yule kijana, ana shida kwenye kichwa.
Mbona
Unaweza kuwa tunacheza na watu uwanjani, lakini kumbe kichwani hayuko vizuri. Lazima afanyiwe maombi.
unazungumza kwa uchungu zaidi?
Kwa uchungu zaidi, kwa sababu ya tabia za mtu ambaye habadiliki. Mtoto unaweza kumuonya leo, kesho, kesho kutwa. Sasa ngoja tumfundishe, tutamuonya sisi kwenye ligi mwakani, msimu unaokuja.
Mtamuonya kivipi? Mtamuonyaje?
Tutatumia fimbo, tutamuonya, tunajua namna ya kuweza kumuonya.
Fimbo.
Maana wewe ni mkaidi, yule pia ni mkaidi, ana tabia zake za kiuni ambazo harekebishiki.
Atawafunga.
Yaani amekuwa na kitu ambacho yani ndio maana nasema kwamba kina pepo. Kule yule sio mtu wa kawaida. Kwa mchezaji professional kama yule, huwezi ukafanya vitu vya kitoto namna ile, vya ajabu. Lazima kuna mahali nafika, ukiangalia zile video zako, matukio yako unayofanya, unakaa chini unasema Mungu naomba unisaidie hili sijirudie. Lakini anaona kawaida tu, anafanya leo na kesho na kesho kutwa. Na ngoja mwakani tukutane kwenye ngao ya jamii.
Lakini
Tunampa mtu mmoja ambaye Israel Mwenda, tembea naye huyo. Mgasigasi hiyo lazima atapewa kadi nyekundu. Kwa sababu sio mvumilivu, hataki akabwe. Sasa anacheza kacheza draft basi ili usikabwe.
ni mchezaji mzuri.
Ndio ni mchezaji nani ambaye anakataa uwezo wa Sowah? Nani ambaye anakataa? Lakini tabia zinamkosti. Unaweza kuwa na mfanyakazi mzuri lakini ofisini anakuwa ni mzinzi. Hata kama ni mchezaji mzuri namna gani, huwezi kumtaka mfanyakazi wa namna hiyo. Anakuwa ni mwizi. Wewe utakaa na mfanyakazi wa namna hiyo? Mimi nakufahamu ndugu mtangazaji toka miaka ya 2000 na ngapi huko nyuma, siku nyingi sana. Upo kazini kwa sababu ya uadilifu wa kazi.
Sasa unakuwa na mchezaji kama Sowah kila siku anakukosta na igharimu timu. Kwa nini huyu? Hata kama naisikia hii, mimi namuonya kabisa hizo tabia aache ili acheze mpira. Yeye sio mchezaji wa kwanza Bongo. Walishakuja wachezaji watukutu na walitulia, walivyoondoka wanatamani kurudi Bongo leo kesho. Sitaki niwataje, wewe mwenyewe unawafahamu. Ila yeye huyu anajiona si kama nani. Wewe unachezaje mpira usikabwe bwana. Mimi namuonya hizo tabia aache, na kama anataka kucheza mpira acheze mpira, lakini asipoacha hizo tabia muda wake ni mfupi sana. Sidhani kama atatoboa miezi 6.
Asitoboe.
Sasa ataondoka hapo kwa aibu. Ameingia Simba kwa records nzuri, ila sasa hivi ataondoka kwa tabia zake mbaya.
Hamuogopi kana kwamba huenda akawafunga mkikutana?
Tumekutana naye mara ngapi toka akiwa Medeama? Tumewafunga na tukawafunga tena, na akapewa mpaka penalty akakosa.
Lakini amewasumbua.
Tumerudi, amekuja kwenye ligi, tumekutana naye, ameshindwa kutufunga mechi sijui 3-2 kama sikosei, kashindwa kutufunga.
Kuna moja ameshinda yeye goli, ameshinda goli.
Ipi? Ah, yes, kuna moja alitufunga, ndio moja alitufunga moja. Sasa kama umecheza mechi zaidi ya 4 umeshinda goli moja, wakati kwingine huko alikoenda kwenye amewapasua mara zote.
Sasa hauoni ubora wake ule, hauoni ubora wake ukiongezeka na ubora wa wachezaji wa Simba itakuwa hatari.
Ndio maana ukamchukua. Nani kama nani pale Simba?
Wapo wazuri, usajili mpya tunaona.
Kama nani? Wewe nitajie tu.
Mpanzu.
Halafu unapoangalia kule, halafu angalia mimi nimesajili vipi.
Mpanzu.
Haya mwingine. Sasa mwenzangu na Mpanzu, mwenzangu na kina Mpanzu kama watano hivi.
Alassane Kante, Kante.
Nina Maxi, nisikilize. Nina Maxi, na Pacome, na Dumbia, na Kuluma, na Kante, nina Okwa. Brother, wewe unaletea huyo mmoja.
Wewe una Kante au una Conte?
Conte na Conte.
Sasa wao wana Kante. Alassane. Hatari huyo.
Tutakutana. Utajua hujui. Wewe zungumza tu. Yaani huwa wakawii kukimbia na kukataa kusema hawa wachezaji ndio tuliowasajili ama la. Watashinda huko, ila wakikutana mziki tu mnene wa Yanga, biashara imeisha.
Kwa hiyo lengo lako ni kumtaka Jonathan Sowah aombe radhi.
Aombe radhi tena kwa machozi, sio kuomba radhi huko anachekacheka, kwa machozi. Ile toba ya kweli. Yaani aombe radhi toba ya kweli, sio kimizaha, asichukulie poa. Watu wamechafukwa kweli kweli, na namueleza kabisa mashabiki wa Yanga tumechukizwa na tabia za huyu kijana. That is too much. Na ile ni yeye tu, yeye tu. Hajifunze hata kwa wenzio wanavyofanya. Kuna watu wamemzidi mpaka uwezo, lakini yeye anajiona anajua zaidi. Hapo tunakaa tunamchekea, waandishi wa habari wanampamba mchezaji mzuri kwa tabia hizi, nani atakayemtaka? Wanafikiri Yanga walishindwa kumchukua? Ni tabia ndio zilimfanya kwamba asichukuliwe, kwa sababu yule anaweza kaambukiza tabia chafu hata kwa wachezaji wenzie. Anajiona yeye ndio yeye, kwamba akiguswa asiguswe, akacheza draft basi. Lakini mpira wa miguu na pale nyuma, mwanangu, tuna wanaume, sidhani kama atapiga hata on target hata moja. Na tunaomba tukutane nao kwenye ngao ya jamii.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.